Watu ni wa hapa hapa kwenyu, na mliona vile Yesu alimtendea. I came to tell somebody today, Jesus, Yesu anaweza akabadilisha maisha yako na akakupa mwelekeo mpya. Mtu aseme amen. Your amen is not very good. Mtu aseme amina.
Amina.
Toka mbele ya spika kijana. Luka 7 mstari wa 11, maandiko inasema Yesu alikuwa anaingia katika mji wa Naini. Alipokuwa akiingia katika huo mji, akakutana na watu ambao walikuwa wanabeba kijana mmoja aliyekuwa amekufa. Maandiko inasema he was the only son of the mother and the mother was a widow. Mama yake alikuwa ni mjane na kijana wake wa pekee alikuwa amekufa. Maandiko inasema Yesu akamwangalia kwa huruma. He looked at the young man aliyekuwa kwenye jeneza, na akamwangalia yule mama ambaye kijana wake alikuwa amekufa, akamwangalia kwa huruma. Maandiko inasema he was moved by compassion. Hatukuja hapa kwa sababu ya kitu kingine, ni Yesu ametutuma tulete rehema zake, tulete huruma zake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Am I talking to somebody today? Maandiko inasema Yesu akapiga hatua, akaenda akashika jeneza ile ilikuwa imewekwa ule kijana, na mara moja yule kijana akaamka. Yesu akamwambia, amka kijana. I came to tell somebody today, Yesu anaenda kuingia katika maisha yako, na hiyo shida imekubeba for a long time is going to end today. If you believe it, lift your hands and shout a big amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akashika jeneza, kijana aliyekuwa anaenda kuzikwa, maziko yakaishia pale. Wale walikuwa wameomboleza, maombolezo ikaishia pale. Nina habari njema kwa watu wa Jerusalem. Yesu akiingia kwa maisha yako, every problem which was carrying your life must come to an end. If you believe it, inua mkono wako wa kulia na useme amen. Pale kwa bodaboda msemi amen. Wacha nikuje hapo. Am I talking to somebody here?
Amen.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Yesu.